أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anazungumza kuhusiana na jambo muhimu sana linalohusiana na namna alivyomuumba mwanadamu na akamtengeneza mwanadamu na akampa neema zake mbalimbali ambazo ni sababu za kuongoka kwa huyo mwanadamu na kuishika njia iliyokuwa sahihi, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo Qur'ani tukufu anaeleza ya kwamba khalaqal insan, kwamba amemuumba mwanadamu na akampa biadawati ilmi wa zawadahu biadawati ilmi wal ma'rifa. Baada ya kumuumba mwanadamu hakumwacha hivi hivi mwanadamu, bali alimpa kitu kingine ambacho kitamsaidia huyu mwanadamu, na hiki kitu tunakiita ni adawati ilmi wal ma'rifa. Akampa viungo vitakavyokuwa ni sababu za kumsaidia kupata elimu na maarifa. Na hivyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mwanadamu ili vimsaidie aweze kupata ilmu na maarifa, vitu hivyo ni vitu vikuu vitatu. Cha kwanza ni as-sam'. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu as-sam', amempa masikio yamsaidie kusikia, walbasru, na amempa macho yamsaidie kuona, wal aqlu, na amempa akili imsaidie kupambanua vitu. Kwa hiyo asamu kusikia, walbasr na kuona, wal aqlu na akili. Kwa maana hizi ni neema kubwa sana anazompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja wake baada ya kumuumba, akakupa kitu ambacho kinaitwa ni asamu, kusikia, kwa sababu mtu yoyote ambaye hawezi kusikia huyo anakuwa ameikosa neema hii kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo asamu ni neema kubwa, lakini vile vile kuona ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kama hauwezi kuona, basi wewe umeikosa neema hii kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wewe hauna akili ya kuweza kupambanua jambo ambalo ni jema na kulitambua jambo ambalo ni baya na kuweza kuitambua njia ambayo ni sahihi uifate na njia ambayo ni ya batili uweze kuiepuka, basi wewe utakuwa umeikosa neema hii kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni neema ya akili. Kwa hiyo katika hivi vitu vitatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kuhusu haya mambo matatu katika aya ya Suratu Nahl, katika Suratu Nahl aya ya 78.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Neema hizi tatu au vitu hivi vitatu au hadhihi al-adawat athalatha lililmi wal ma'rifa yadhkuruha Allah tabaraka wa ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima wa yaqul wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutoeni katika matumbo ya mama zenu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi alipomuumba mwanadamu na kumtoa katika tumbo la mama yake, hakuwa ni mwenye kutambua kitu cha aina yoyote, hali ya kuwa hamtambui chochote, hamfahamu chochote, hakuna lolote mnalolielewa. Sasa ili muweze kufahamu, ili muweze kuwa na ilmu, ili muweze kutambua, Mwenyezi Mungu akaanza neema zake kumpa mwanadamu pale pale anapozaliwa na kutolewa katika tumbo la mama yake. Anasema akawapatieni sababu za kutambua. La ta'lamuna shay'an, yani amekutoeni katika matumbo ya mama zenu, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hali ya kuwa hamtambui lolote. Kisha Allah anataka mwanze kutambua na kufahamu. Wajaala lakumus sam'a, na akawapatia zile sababu ambazo ni sababu za kutambua, ambazo ni sababu za iktisabu ilmi wal maarifa. Miongoni mwazo ni masikio na macho na nyoyo. Akakupeni pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo. Huenda kwa neema hizi kuu tatu mkamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tashkurun. Huenda ikawa hiyo ni sababu ya nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru kwa sababu gani? Kumshukuru kwa neema hizo alizokuneemesheni, ili muweze kufanya ibada kutokana na neema hizo alizokuneemesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili muweze kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada. Kwa sababu kama wewe una macho, una masikio, lakini nyoyo au moyo wako sio moyo wenye mazingatio, ukawa ni moyo ambao ni kipofu, wewe hautoweza kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sio kila anayesikia na kuona ataweza kufahamu. Utaweza kusikia na kuona ikiwa moyo wako unasikia na kuona, na ndio maana kuna watu wengi wanaona kama tunavyoona na wanasikia kama tunavyosikia, lakini wako mbali na njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya matatizo waliokuwa nayo katika nyoyo zao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakumpa mwanadamu tu masikio ya kusikia na macho ya kuona kwamba vinatosha kumuongoza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine anasema wal afidata waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata, na nyoyo. Sasa kama zile nyoyo zina maradhi, inabidi mwanadamu aanze kujitengeneza kuanzia ndani ya moyo wake, aanze kuusahihisha moyo wake uwe ni moyo wenye kuona na kupokea yale mazuri yanayoelekezwa kuelekewa katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa macho yana sehemu yake na masikio yana sehemu yake katika kumwezesha mwanadamu kuweza kuishika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauwezi kuongoka kama hivi viungo hautovitumia vizuri katika kuitafuta njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba watu hawaongoki, hawaishiki njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu nyoyo zao ni vipofu. Sasa kipofu sio yule tu asiyeona kwa macho, bali kipofu ni yule ambaye hawezi kuona kupitia moyo wake. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub, sio nyoyo ambazo zinakuwa, sio macho ambayo yanakuwa ni kipofu, bali ni nyoyo za watu ambazo zinapatwa na ule upofu. Kwa hiyo kama moyo wako umekuwa ni moyo wa mtu ambaye ni kipofu, yani umepofuka katika moyo, basi wewe ni ngumu kuamini hata kama macho yako yanaona vizuri na masikio yako yanasikia kwa uzuri. Afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. Aya tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inazungumza hali kuhusiana na hawa watu ambao hawawezi kuongoka. Afa anta tahdi al-umya, yani unaweza wewe ukamuongoza au ukawaongoza wale ambao ni vipofu, walau kanu la yubsirun, yani hata kama hawaoni kwa macho, lakini wale vipofu ambao hawaoni kwa nyoyo zao ni ngumu sana kuweza kuongoza. Na ni rahisi ukamuongoza mtu ambaye haoni kwa macho, lakini ni vigumu sana kumuongoza mtu ambaye haoni kwa moyo wake. Kwa hiyo watu wengi sana wanasumbua katika jamii ambazo tunaishi ndani yake, kwa sababu ni vipofu wa nyoyo, hawawezi kuelewa wala kufahamu, hata kama wanaona, hata kama wanasikia. Lakini utaongea, utawaeleza na utawapa kila aina ya dalili, hawawezi kufahamu, kwa sababu nyoyo zao haziko tayari kupokea yale maarifa ambayo ni maarifa sahihi. Kwa hiyo watakuwa ni watu wapotoshaji katika jamii, na wewe utakuwa unashangaa, unawatambua kwamba hawa watu ni wasomi, wana ilmu, lakini kwa hakika ni watu wasiokuwa na ilmu, kwa sababu wana nyoyo ambazo tayari zimeishakuwa na upofu. Kwa hiyo hata yale wanayoyasoma hayaingii katika nyoyo zao. Wanakuwa ni watu wa kuongea tu katika mimbari za Kiislamu, lakini nyoyo zao tayari zimeshakuwa na upofu, na utashangaa kuona kwamba huyu mtu ana shakhsia hii, lakini ni mtu mwenye upotevu, ameishika njia ambayo sio njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu itakuwa ni ilmu, kwa sababu hawajasoma vizuri kama inavyotakikana kusoma kwa uzuri, bali wamepoteza muda wao vyuoni, lakini bado wapo katika upotevu. Kwa hiyo ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukawa ni Muislamu, baada ya kuwa na Uislamu alafu ukawa na ilmu, Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata maarifa. Na ndiyo maana dini tukufu ya Kiislamu katika mambo ambayo imeyasisitiza zaidi, katika mambo ambayo imeyazingatia zaidi na kuwasisitiza Waislamu kushikamana nayo ni suala la elimu.
Yani jambo la kwanza ambalo Qur'ani tukufu imelitilia mkazo ni kuhusiana na al-ilmu. Al-Islamu dinul ilm, Uislamu ni dini ya elimu. Fa awwalu ma nazalat bihi min al-Qur'an al-Karim, au awwalu ma nazala min al-Qur'an al-Karim, jambo la kwanza ambalo limeshuka ndani ya Qur'ani tukufu, yahithuna bilqiraa, linatusisitiza kuhusiana na alqiraa, kusoma, kujifunza, kutafuta ilmu na maarifa, allati hiya miftahul ulum, ambayo ndiyo funguo za elimu. Kusoma, kutafuta maarifa ni funguo za elimu mbalimbali. Hivyo awwalu ma nazala min alqur'ani alkarim huwa qauluhu ta'ala, jambo la kwanza ambalo limeshuka ndani ya Qur'ani tukufu ni kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kauli ambayo inahusiana na kutafuta ilmu, akisema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ya kwamba soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam. Ni aya ya tano mpaka aya ya kwanza mpaka aya ya tano ndani ya Suratul Alaq. Mwenyezi Mungu akizungumzia kunako nini? Kunako umuhimu wa elimu. Ndo jambo la kwanza ambalo amemwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akimwambia soma. Na anavyomwambia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anakuwa anatuambia sisi waja wake katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah Muhammad ali Muhammad. Wal ilmu fil islami yasbuquhu al amal fala ilmun au fala amalu illa bil ilmi. Hii ni kaida au ni kanuni ya kwamba kama Uislamu unatusisitiza tusome. Kwa nini tusome? Ni kwa sababu Uislamu unachukulia ya kwamba alilmu fil islami, yani elimu katika Uislamu, yasbiqul amal, huwa inatangulia amali yoyote ile unayoifanya huwa inatanguliwa na elimu. Yani lolote unalolifanya, hata kama unatoka hapa unakwenda nyumbani kwako, ni kitendo kile, unatoka hapa ulipo unaenda nyumbani kwako, lazima uwe na elimu na maarifa. Pasina kuwa na elimu na maarifa utaelekea sehemu ambayo sio, si ndio? Kama elimu hauna, maarifa hauna, nyumbani kwako ni Kariakoo, wewe utaelekea Mbezi, si ndio? Kwa hiyo kitendo unachotaka kukifanya lazima uwe na elimu kwanza, kisha ndo uweze kutenda. Fala amalu illa bililmi, hakuna amali yoyote ikawa ni sahihi isipokuwa kwa elimu. Kama wewe unataka kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hautoweza kumwabudu kwa usahihi isipokuwa kwa ilmu iliyokuwa ni sahihi. Tofauti na hivyo, utamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye unamsifu kwamba yupo katika utatu, yani utamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe unadai ya kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wewe utakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa unamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakosea njia sahihi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ilmu uliyokuwa nayo ni ilmu ambayo siyo sahihi, ni ilmu ambayo ni ya batil. Kwa hiyo al-Islam Uislamu huu tuliokuwa nao ni Uislamu wa elimu, huwa dinul ilmi, ni dini ya elimu. Lakini elimu hiyo alilmu fil Islam, na elimu katika dini tukufu ya Kiislamu, yasbiqul amal, huwa inaitangulia amal. Yoyote unayoifanya lazima itanguliwa na maarifa. Fala amalun illa bil ilmi. Amezungumzia kunako hilo Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Muhammad aya ya 19. Suratu Muhammad aya ya 19, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama anavyoitanguliza elimu hata katika kumtambua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauwezi ukampwekesha Allah isipokuwa lazima uwe na elimu, utambue ni namna gani unatakiwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Ndio aya hii katika Suratu Muhammad aya ya 19 anasema fa'lamu annahu, yani tambua, kuwa na maarifa, kuwa na ilmu, kuwa na ufahamu ya kwamba la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna mola, hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa hauwezi ukamtambua Mwenyezi Mungu mmoja mpaka uwe na ilmu ya kumtambua, si ndio? Mpaka uwe na maarifa ya kumtambua. Na ndio maana Allah anaanza kwa kusema ili utambue ya kwamba Mungu ni mmoja, hana mshirika. Mwenyezi Mungu anayetakiwa kuabudiwa kwa haki pasina kushirikisha kwa chochote. Ni lazima utambue hilo, fa'lamu, kuwa na elimu hiyo. Sawa? Anamwambia nani? Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dum ya Muhammad, yani maana ya tafsiri ya aya hii ya kwamba dum ya Muhammad, dumu ewe Muhammad, ala ilmika bidhalik, udumu katika elimu yako kunako hilo ya kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hapana Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, annahu la ilaha illa Allah. Na ukishatambua hilo ufanye nini? Wastaghfir lidhambik, na umuombe maghfira Mola wako mtukufu kwa yale madhambi yako uliyoyatenda. Kwa hiyo hii elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu ya kwamba ni mmoja na hana mshirika, ya kwamba jambo lako lolote uliegemeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimuogope isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usimuogope asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali umuheshimu, si ndio? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu huwa haogopwi, bali huwa anaheshimiwa, na wewe unatakiwa kumheshimu mwanadamu kwa sababu ni katika akhlaki za Kiislamu, lakini sio kumwogopa, bali anayetakiwa kuogopwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwa na adhabu kali duniani na akhera. Wastaghfiru lidhambik, na anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, istaghfir lidhambik, na uombe maghfira kwa zile dhambi zako. Sasa mtu anaweza akajiuliza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni maasum, si ndio? Hatendi dhambi. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wastaghfir lidhambik? Sasa kama mtume ambaye atendi dhambi Mwenyezi Mungu anamwambia wastaghfir lidhambik, itakuwaje wale ambao ni watenda dhambi wasiokuwa na kinga ya isma? Hao inabidi wafanye sana istighfar, si ndio? Lazima wafanye istighfar Kuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe katika kila jambo ambalo wanateleza, katika kila kosa wanalolifanya sawasawa wamelijua au wasilijue, kwa sababu unaweza ukatenda makosa mengine unayafahamu na mengine hauyafahamu, na ndiyo maana kila siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istaghfir, muombe maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani isipite siku isipokuwa umemsabihi Mwenyezi Mungu, umemuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe dhambi zako, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, japo kwamba hana dhambi, hakuwa akimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila siku alikuwa akiomba maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe kwa kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema alikuwa akiomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100 kwa siku. Kila siku alikuwa akimuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100 kwa siku. Yani ni kanuni aliyokuwa nayo Mtume wa Mwenyezi Mungu, haikupita siku isipokuwa amemuomba maghfira, msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100 kwa siku. Anasema inni la astaghfirullaha fi kulli yaumi mi'ata marra. Anasema hakika mimi kila siku ya Mwenyezi Mungu huwa ninafanya maghfira, istighfar, ninafanya istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mi'ata marra. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Na tasbihi yako hiyo uliyoishika mkononi unamuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hupati hasara, bali unapata faida kubwa. Mwenyezi Mungu anakufutia dhambi zako, na wala hata hauchoki kusema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi mara 100. Hauhitaji gharama ya kusema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, kwamba nimezungumza maneno haya mara 100 nimepata hasara kubwa. Hapana, hakuna hasara unayoipata, bali unapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unakuwa umeitekeleza ile sunna tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kumwomba maghfira Mola wake mtukufu mara 100 kwa siku. Kwa hiyo utlub min Allahi almaghfira lidhambik, maana ya aya hii wastaghfiru lidhambika ni aya Mwenyezi Mungu, lakini maana yake au tafsiri yake utlub, tafuta, omba maghfira min Allah almaghfira lidhambik bi an taf'ala madha asbab almaghfira. Unaombaje pia maghfira? Unamuomba maghfira Mola wako mtukufu kwa kusema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh, au unafanya zile asbab almaghfira, unafanya zile sababu ambazo ni min asbabil maghfira, yani ni katika sababu ambazo zinakupa maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sije ukasema mimi nimemwambia leo mara 100 Mwenyezi Mungu astaghfirullah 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 mara 100 kwamba imetosha. La, haitoshi, bali unabidi ufanye vitu vingine ambavyo ni min asbabil maghfira, ni katika sababu ambazo zinakuletea maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi an taf'ala asbab al-maghfira wa min asbabil maghfira at-tauba, kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatoa toba katika mwezi huu. Mfano mwezi wa Ramadhani, huu ni mwezi ambao inabidi tukithirishe sana dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Muumini wa kweli katika mwezi huu wa Ramadhani anakuwa na wingi wa dua, anasoma sana Qur'ani tukufu, anasoma sana dua mbalimbali. Usione umepoteza muda kukaa na ukasoma duaul iftitah. Duaul iftitah imejaa maneno mengi sana ya kumuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua mbalimbali tunasoma siku ya Alhamis, siku ya Jumanne, tunazidisha dua mbalimbali katika mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao atakayeshindwa kusamehewa katika mwezi huu wa Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema huyo ni muovu kupitiliza. Yani watu wote wametangaziwa msamaha katika mwezi huu wa Ramadhan, na mpaka ikafikia hatua ukaitwa kwamba ni mwezi wa toba, si ndio? Huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa watu kusamehewa dhambi zao. Katika mwezi huu wa Ramadhan ukajibidiisha katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatoka ndani ya huu mwezi wa Ramadhan ukiwa ni msafi kabisa, hauna dhambi yoyote. Yani unaanza upya maisha yako katika kurasa wako. Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zako, umekuwa ni safha baidha. Ukurasa wako wa maisha ni mweupe kabisa, hauna dhambi kwa sababu umesamehewa, umejibidiisha sana katika kufanya ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, katika kuja kusikiliza darsa mbalimbali za dini, kusikiliza mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie, akupe maisha yaliyokuwa ni mazuri, maisha yaliyokuwa ni safi na salama, lakini haukupuuzia yale mawaidha yake. Darasa zinatangazwa katika mwezi wa Ramadhani, unahudhuria katika darasa, na ukija kwenye darasa haulali usingizi, kwa sababu kilala darasa katika darasa ni miongoni mwa watu waliopuuzia darasa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatun dhanka, si ndio? Yeyote ambaye anapuuzia mawaidha yangu, ambaye anajiepusha na mawaidha yangu, Mwenyezi Mungu atakupiga kwa maisha magumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana fimbo nyingi za kumpigia mja wake, si ndio? Si wewe unakuja kwenye darasa unalala, au si wewe unapuuzia darsa za Mwenyezi Mungu kwamba kuna darsa ya Qur'an, kuna darsa ya mawaidha, kunako mazuri na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauji, unakaa pale tu unapiga story wakati kuna darasa, si ndio? Umepoteza muda wako, lakini ungekuja katika darsa unatoka umepata thawabu. Ulipokaa pale, huenda pale ukamteta mtu au ukamsengenya mtu, unapata dhambi, sawa? Au hujamteta wewe, lakini umemsikiliza anayemteta mwingine katika vile vikao ambavyo sio vikao sahihi, wewe unapata dhambi za bure. Lakini ukikaa kwenye darsa, huenda likazungumzwa jambo zuri likakunufaisha katika maisha yako ya hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo wastaghfiru lidhambik anayoizungumza hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 19 ndani ya surati Muhammad, maana yake antafala asbab almaghfira min at-tauba, walakin sababu za maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siyo toba peke yake, bali wadua bil maghfira, bali na kuomba dua mahsusi ya kuhusiana na maghfira. Sawa. Hiyo tunasema kwamba astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Unaona ni sentensi fupi, lakini ni sentensi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba ewe Mola wangu mtukufu, Ninakuomba msamaha kwa yale ambayo nimeyatenda kwa kuteleza na kwa yale ambayo nimeyatenda hata kwa kujua. Najutia makosa yangu, ewe Mola wangu, na kuomba msamaha, unisamehe makosa yangu na unifanye niwe ni mtu mwenye kutenda mambo ya kheri, kwa sababu hakuna mtu anayejivunia kutenda maovu ya kwamba mimi ni jasiri wa utendaji wa maovu, akaenda anajitangaza ya kwamba mimi ndiye kinara wa maovu. Kimwona mtu wa vile ujue huyu mtu si mtu sawa sawa, bali inabidi siku zote mtu amuombe Mola wake mtukufu amsamehe dhambi zake, na kama anatenda dhambi basi amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aifanye nafsi yake iwe ni nafsi yenye kuwa na ada na desturi ya kutenda mambo ambayo ni mazuri, na yeye awe miongoni mwa watu ambao ni watenda mema. Kwa hiyo min asbabil ma'rifa, min asbabi ghufrani dhunub huwa dua bil maghfira wa alhasanat almahiya. Alhasanat, an taf'ala alhasanat almahiya, ni unatenda matendo ambayo ni mazuri. Almahiya allati tamhu dhunub, yani alhasanatu almahiya, yani mazuri ambayo yanafuta yale ambayo ni maovu. Innal hasanat tudhhibna as-sayyiat, si ndio? Aya inasema mazuri unayoyatenda yanakuwa ni sababu ya wewe kufutiwa yale mabaya uliyoyatenda. Yani ukijua kwamba mimi tayari hapa nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jitahidi angalau ufanye jambo zuri ili umfurahishe Mola wako mtukufu, akuandikie jambo zuri na akufutie lile jambo ambalo ni ovu ambalo umelitenda. Au ukiwa ni mwingi wa kutenda yale mambo ambayo ni mazuri, ni mema na anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule msamaha wako uliouomba, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaik, inakuwa ni sababu ya wewe Mwenyezi Mungu kukuhurumia na kukufutia lile kosa kubwa au dogo ulilolitenda katika hii miezi ambayo ni miongoni mwa miezi 12. Na ndio maana tunasema ya kwamba tukithirishe sana, hakuna mtu anayeweza kudai kwamba mimi sitendi dhambi, kwa sababu kuna dhambi zingine unatenda kwa kujua au zingine kwa kutokujua. Mtu amesababisha utende dhambi pasina wewe kufahamu. Kwa hiyo miongoni mwa asbabu ndo hizo, ad-du'a bil maghfira wal hasanatu almahiya, ya an taf'ala alhasanata almahiya, na nyingine wa tarki dhunub, yani kama wewe unamuomba Mola wako akupe maghfira, basi jitahidi sana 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 kuacha dhambi. Sio unamuomba Mwenyezi Mungu, ulikuwa ni mlevi wa pombe, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie uweze kuacha pombe, na unamuomba akupe maghfira, akusamehe zile zambi ambazo umezichuma kwa sababu ya kutenda hayo maovu, kisha baadaye unarudia tena lile ovu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukataza, au unatenda ovu lingine ambalo ni mbadala wake. Ulikuwa ni mlevi, umeacha ulevi, umeenda kuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, kwamba bwana, mimi nimeacha ulevi, lakini umeenda kutenda dhambi nyingine. La, hautakiwi uwe ni mtu wa namna hiyo. Ukiacha ulevi, basi uache na madhambi mengine ambayo hayaridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu ametangaza waziwazi katika hii Qur'ani tukufu ya kwamba annahu ma khalaqa thaqalain illa liya'budu, Ya kwamba hakuwaumba athaqalain, yani wanadamu na majini, hakuwaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa liyabuduhu, illa wamwabudu. Sasa wewe unaweza ukajiuliza, upo duniani kwa ili ukafanye nini? Upo duniani ili uwe unakula, unalala, unaamka, si ndio? Hapana, wewe sio mtu ambaye umekuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu ana barnameji mahsus na wewe, na amekuumba kwa malengo maalum. Amekuumba kwa sababu gani? Illa liyabuduhu, ili waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ndio lengo kuu, si ndio? Au kuna mtu anataka kubisha kunako lengo hili? Kwa sababu lipo ndani ya Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, si ndio? Hakuumba Mwenyezi Mungu majini na watu illa isipokuwa waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hilo, yani baada ya swala hilo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu ukaja na jambo lingine ambalo unalisisitiza zaidi, jambo hilo ambalo ni bora zaidi, ni bora zaidi kuliko hata hiyo ibada unayoifanya. Yani tizama, Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanadamu isipokuwa amwabudu, lakini kuna jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisisitiza zaidi, ni zaidi ya huko kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo hilo ni jambo la kuitafuta elimu, talabul ilm. Sawa, kuitafuta elimu, kwa sababu ibada ziko mbalimbali. Leo hii sisi tumefunga, kufunga ni ibada, si ndio? Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hakumuumba mwanadamu isipokuwa amwabudu, lakini kuna jambo ambalo ni kubwa zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni nini? Ni alilmu, kuitafuta elimu, kukaa ukasikiliza elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu kunako kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaposema fa'lamu annahu la ilaha illa hu wastaghfiru lidhanbika walilmu'minina walmu'minat, ile neno fa'lamu, tambueni, au kuwa na ilmu au kuwa na maarifa au tambua au fahamu, ni elimu gani anaikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huwa al-ilmu bitawhid, ni kuwa na elimu ya tauhid ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kumwabudu kwa ibada ambayo ni sawasawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichokusaidia wewe ukamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika ni kitu gani? Ni ilmu. Kwa hiyo hiyo ilmu inakuwa ni bora kuliko hiyo ibada, kwa maana ukitanguliza ilmu utaisahihisha ibada yako. Kwa hiyo hapa tunasema ya kwamba ibada ziko nyingi mno. Kuna ibada mbalimbali. Kuna swala ni ibada. Unaposimama kuswali wewe unatenda ibada. Unaposimama au unapofunga mwezi wa Ramadhani wewe upo katika ibada. Unapoenda katika ibada ya hija wewe unatenda ibada. Kwa hiyo kuna ibada nyingi sana, na zote hizo hazifikii ule ubora wa ilmu. Yani ubora wa ilmu ni mkubwa sana kuliko ibada za aina yoyote, kwa sababu ilmu ndiyo inayokuongoza wewe katika hizo ibada unazozitenda. Al-ibada inasema kwamba al-ibadatu idha buniyat ala ghairi ilmin kanat kabunyanin min ghairi asasin. Al-ibadatu idha buniyat ala ghairi ilmin kanat kabunyanin min ghairi asasin.
Ibada yoyote ikiwa itajengeka katika msingi usiokuwa ni msingi wa ilmu, ikiwa na nguzo katika nguzo zisizokuwa nguzo za kiilmu, basi ni kama vile jengo, kama hili jengo la msikiti au jengo la aina yoyote ambalo limejengwa min ghairi asasin, ni jengo ambalo limejenga lisilokuwa na msingi. Na ndio maana ukiona nyumba yoyote inayojengwa, cha kwanza cha kujengwa ni nini? Ni msingi. Ule msingi kazi yake ni nini? Kwa sababu ule msingi ndio utakaolibeba lile jengo. Sasa msingi katika dini tukufu ya Kiislamu ni ilmu. Ilmu ndiyo inabeba vitu vyote, ndiyo inakuwa ni msingi wa ibada yako unayoitenda, ndio ni msingi wa kitendo chako chochote cha kheri unachokitenda, kwa sababu utakapotenda kwa kupitia ilmu, basi lolote unalolitenda wewe unatenda qurbatan ila Allah, likiwa ni nini? Ni kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilmu yako uliyokuwa nayo itakusaidia wewe kila unalolitenda liwe ni ibada. Hata kama utakula chakula, kile chakula kula kwako itakuwa ni ibada, kulala kwako itakuwa ni ibada, maisha yako unavyoishi ndani ya nyumba yako na familia yako na mume wako au na mke wako au na watoto wako, katika nyumba yako utakuwa unayatenda katika msingi wa ibada. Kila unachokitenda, ukiwa na muamala mzuri na mke wako, unanuia kwamba nafanya hili jema kwa mke wangu huyu kurbatan ila Allah Taala, kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari hilo jambo ulilolitenda umetenda ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hakika hiyo nyumba yako itakuwa ni nyumba ya baraka, kwa sababu wewe unachokitenda kwa mke wako, kwa mume wako, unatenda ili ukigeuze kiwe ni ibada, kipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni ilmu inayokuelekeza vile, basi wewe utapata thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaishi maisha yako katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa ni mwenye kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa haraka haraka utakuwa ni mwenye kugundua kwamba hapa tayari nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakumbuka Mwenyezi Mungu ananiambia kwamba nitakapokosea nifanye nini? Mwenyezi Mungu anasema wastaghfiru lidhambik, tayari umeshamkosea Mola wako. Mwenyezi Mungu anakwambia basi istaghfir lidhambik, omba maghfira kwa dhambi zako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo aya ambayo tumeisoma anayosema fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfiru lidhambik walilmu'minina walmu'minat, yani Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume wake aombe maghfira kwa zile dhambi zake, lakini hapa Mwenyezi Mungu anataka kutufunza sisi ummati Muhammad, kutupa namna na njia ya kutuelewesha kwamba tutakapotenda dhambi basi tufatishe kuomba maghfira, tumuombe maghfira Mwenyezi Mungu. Na tufanye nini tunapoomba maghfira? Tufanye vile vitendo ambavyo ni min asbabil maghfira, ambavyo tumesema ni at-tauba wa du'a bil maghfira wal hasanatil mahiya wa tarki dhunub, na kuacha madhambi yale ambayo tunayatenda. Basi hapo sisi tutaweza kwenda sambamba na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumekuja hapa tumesisitiza ya kwamba hayo yote, ibada zote unazozitenda hauwezi ukazitenda kwa usahihi isipokuwa kama zitakuwa zimetanguliwa na ilmu. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, akasisitiza zaidi kunako jambo la elimu, ya kuitafuta ilmu.
Muda wako wewe unaokaa chuoni kwa muda wa miaka miwili, mitatu, minne katika kutafuta ilmu, haujapoteza chochote. Unatafuta mwangaza katika maisha yako ili uweze kuongoka na kuijua njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ikusaidie hiyo elimu. Utakapotoka hapa wewe pengine unaweza usijue hii elimu ambayo unaichukua ukiwa shuleni, ukiwa msikitini, ukija kusikiliza elimu mbalimbali kutoka kwa walimu, maustadhi, walimu mbalimbali wanaofundisha, pengine unaweza usijue itakusaidia sangapi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliosisitiza umuhimu wa kuitafuta ilmu, kuisikiliza ilmu, wanajua ni namna gani hii elimu itakavyokusaidia wewe katika maisha yako, kwa sababu elimu itakusaidia katika ibada yako unayoifanya. Elimu itakusaidia katika swaumu yako. Ya wewe leo hii umefunga, kama hauna ilmu kuhusiana na funga yako, hautajua ni vitu gani vitabatilisha hiyo swaumu yako. Kwa hiyo utakuwa unafunga alafu unatenda vile vitu vya kuibatilisha swaumu yako, na unatoka sifuri kabisa, yani haupati thawabu ya aina yoyote, kwa sababu umefunga swaumu na umetenda matendo ya kuibatilisha swaumu yako. Hauna ilmu na yale mambo ambayo yanaibatilisha swaumu yako. Wewe utakuwa ni sawasawa na mtu anaenda katika njia ambayo si njia sahihi, kisha anazidisha haraka. Yani umeshapotea njia, unaenda Kariakoo, si ndio? Wewe unaelekea Mbezi na bado unazidi kukimbia, kwa sababu hauna ilmu, ndo unazidi kupotea. Tumesema ya kwamba ubora wa elimu ni mkubwa zaidi kuliko ibada yoyote ambayo wewe unaitambua. Hata swala yako unayoiswali sio bora kuliko elimu, bali elimu ni bora kuliko hiyo swala yako unayoiswali, kwa sababu swala yako unayoiswali unaweza ukaiswali katika misingi ambayo sio. Unaswali lakini haujui vibatilishi vya swala. Kwa hiyo ni rahisi wewe kuja na swala ambayo ni batili, au sio? Alibadatu, ibada yoyote, idha buniyat ala ghairi ilmin kanat kabunyanin min ghairi asasin. Kwa nini? Kama tulivyosema, hauwezi mfano wewe kuzijua nguzo za swala isipokuwa kupitia nini? Isipokuwa kupitia elimu. Hauwezi ukazijua nguzo za swala isipokuwa kupitia elimu. Elimu ndiyo itakayokuambia ya kwamba swala inazo nguzo ngapi? Inazo nguzo tano. Umezijuaje? Umeenda umesoma, umefundishwa, wamekufundisha kwamba swala inazo nguzo tano, ya kwamba maana ya nguzo tano kwamba nguzo moja ikibatilika katika hizo nguzo tano za swala hauna swala, si ndio? Lakini swala inazo furuu zake, si ndio? Kuna nguzo na kuna arkanu salat ambazo zikibatilika moja katika nguzo hizo swala yako imebatilika, si ndio? Lakini kuna vitu vingine si nguzo katika swala, kwa maana usipovifanya au vikitendeka swala yako haitabatilika. Au vitu katika swala unaambiwa katika swala yako, ili uchunge swala yako isibatilike, usilete maneno ambayo hayaruhusiwi katika swala. Usiseme amin katika swala, ni katika maneno ambayo si maneno ambayo yanahesabika katika swala, si ndio? Yaani wewe unaposema, imamu anaposema sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, ukisema amin swala yako ni batili, kwa sababu Amin ni neno ambalo halihesabiki katika swala, kwa sababu yani ni sawasawa na kuzungumza maneno ambayo hayaruhusiwi katika swala. Swala yako imebatilika, au ukacheka ndani ya swala, umebatilisha swala yako, si ndio? Hauwezi wewe ukawa una swali alafu unaleta maneno ndani ya swala ambayo hayaruhusiwi. Kwa sababu nini maana ya amin? Yani ewe Mwenyezi Mungu nijibie dua yangu, yani ndio maana ya amin kirefu chake. Lakini utakaposema alhamdulillah ni neno lipo katika swala kwa sababu hata suratul Fatiha inaanza kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ni neno ambalo haliko nje ya swala. Lakini unaposema ewe Mwenyezi Mungu nijibie dua yangu, ndiyo maana ya amin. Ni neno yani wewe umelisema kwa Kiarabu tu, lakini kwa Kiswahili ungesema sema kwa Kiswahili ungesema ewe Mwenyezi Mungu nijibie, tujibie dua zetu. Ni neno liko nje ya swala, huwezi kusema vile swala ikabaki. Kwa hiyo ndio maana unahitajia ilmu hiyo, swala yako uiswali kwa usahihi, uijue kwamba hili jambo nisilifanye katika swala litanibatilishia swala yangu au litapunguza thawabu za swala yangu. Falilmu wahdahu huwa alladhi yuwaddihu laka arkana alibada wa shurut alibada wa yuwaddihu laka adabiha aldhahira. Allahumma salli ala Muhammad. Wa yuwaddihu laka asraruha albatina, na elimu ndiyo ambayo itakufundisha na kukuelezea na kukuainishia wewe ma hiya arkanu salat, arkan za swala ni zipi. Kwa hiyo usije ukasema mimi nitakuwa nina swali tu lakini sihitaji elimu. La, wewe utakuwa umepotea. La, kile kitu unachokifanya, hata kama wewe unapika chakula, sinabidi uwe na utaalamu uzijue zile wanazoita vile vitu unavyotakiwa uchanganye ili uweze kupika chapati ambayo ni nzuri. Sasa ukienda kichwa kichwa utapika chapati ambayo ni mbaya, mtu atashindwa kula, utarudishiwa. Kama ni mfanya biashara wewe, biashara yako itagoma kwa sababu hujui kupika. Sasa wewe utaendaje kuswali swala ambao ni swali hujui kuswali? Utajikurubishaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na swala mbovu? Haiwezekani. Kila kitu unachokifanya kinahitaji